Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mapenzi na ndoa. Unajua hivi ni vitu viwili tofauti sana. Yaani ndoa na mapenzi ni vitu ambavyo ni vinajitegemea. Huwezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu mtu umempenda. Yaani hapo utakuwa unafanya mistake kubwa sana. Ati nimekupenda tuoane. Fine, it's okay. Mtaoana. Then what next? Mkishaoana, unajua ndoa na yenyewe ndoa ina uhai. Yaani ndoa is like ni kama series fulani hivi ambayo na yenyewe ina synopsis zake, ina mwanzo wake, inaenda na ikiwezekana inaweza ikawa na mwisho wake. Ndoa inakufanya sasa unajistreamline, unajitoa kwenye ukawaida ambao mwenyewe umejitengenezea wa kuishi, wa kupenda. Unajua mapenzi ni kudeka, mapenzi ni kudekezwa. Ushaelewa? Yaani mapenzi wewe unaipenda ama unaipendwa, hasa kama unapendwa, huwa wewe uko na uhuru mwingi sana. Ukitaka hiki unafanyiwa, ukisema hiki japo mwenyewe wajikuna, utaambiwa vipi unaumwa. Unaona? Yaani hayo ndio mapenzi. Lakini ndoa inasimama kwenye nguzo zake sasa. Ndio mara nyingi ili uishi kwenye ndoa ni lazima kwanza uvumilie na ujitoe mapenzi, uitumikie ndoa. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa kutumikia mapenzi badala ya kuitumikia ndoa. That's the biggest mistake that we make. Na ni vigumu sana kuelewa kwa sababu sio wote wenye kuelewa. Sometimes inakuwa ni contradictory, unapata mtu ambaye anahisi wewe unamnyanyasa, anahisi wewe labda humtendei haki. Not forgetting kwamba wewe unataka ile ndoa iishi, yeye anataka penzi lifanyaje? Liishi. Na penzi linaishije? Linaishi kwa kumwangalia yeye as yeye, sio kuangalia maisha yenu. That's the biggest mistake we make. Video ijayo nitaelezea kwa nini kuna maisha, sorry, kuna ndoa, kuna mapenzi, alafu mapenzi hayawezi kuiweka ndoa, lakini ndoa inaweza ikayaweka mapenzi. Hivi vitu mpaka tuelewe vizuri sana. Ndio maana wakati mnaozeshwa unaambiwa kwa shida na raha, uambiwi kwa shida na mapenzi. Neno raha is a general context ambayo imebeba vitu vingi sana. Raha ni nini? Raha labda ulikuwa unaumwa, mtu akakuvumilia mpaka ukapona, tayari kuna faraja umeipata. Lakini penzi ni kubeba hisia za mwenzako zote, ukawa unaziishi wewe bila kujali unapitia maumivu gani, bila kujali yeye haoni ugumu ambao unapitia. So guys, love and marriage ni vitu viwili tofauti, na ukitaka ujue hilo.